Nia hii mambo ya kuingia ndani na kuchange vitu from ndani. Mimi nataka niongee hii mambo ya one term na two term. Mimi nasema hivi, haswa Gen Z na millennials, musidanganywe nyinyi. Tunajua mwenye tunaenda kupigana na naye, tunajua yule tunamuita William Samoei Ruto, tunajua yule jamaa hajawahi kosa chochote yenye ametaka since akuwe mbunge wa Eldoret North. Huyo jamaa lazima tujipange, tuone ni njia gani tutaingia kwake, atuingize kwa hii serikali, then we can change things from within. Mimi nasema hivi, nyinyi mnaweza kuja na charter yenu museme ministry zote zenye tunaweza run kama millennials na Gen Z. Tukikaa kwa hii mkutano tutakuwa nayo, tukuwe na ile charter yetu, tunasema kama ni ICT, kama ni agriculture, because the youth and the young people ndio watu wako na energy. Kama ni mambo ya cooperatives, wawachie ma Gen Zs na millennials wa run hizo ministries, ikuwe mpaka kwa PSS mpaka kwa the departments. Kama ni foreign affairs and diasporas, wazee wa run foreign affairs, Gen Zs wa run hiyo diaspora. Mimi nawaambia hatuta change vitu tukisema Ruto must go. Ruto akienda, then what? Do we have a plan? A youth anaweza kuja hapa aseme bora mtu tu, hata kama ni mende watapigia kura. That is stupidity. I'm sorry to say that. That is being irresponsible. You must say kama Ruto anaenda, sio Gachagua. Kama Ruto anaenda, sio Bwana Mudavadi, sio Kalonzo. In 1985 Kalonzo was a minister of education. Idea gani mpya Kalonzo analeta leo? Lazima tuseme kama sio sisi, Ruto, hakuna rais nchini mwenye ameenda 5 years. We have to live with that reality. Na tunajua uwezo wa Ruto. Sisi tutafute hizi pesa akina Kindiki wanatembea nayo. Let us get into CBOs. Tukuwe na self-help groups as much as we can. We can lobby and get money with these organizations. Kama tuko in a self group, we can say takataka ni mingi sana Nairobi. Sisi tunataka tu promote, tupatie zile polythene papers, tupatie lori, tutakuja tutoe hii uchafu iko hapa. We have to come with a solution. Ruto hatakuja kututendea aseme nitatoka kwa kiti mkae hapo. Hiyo ni ndoto. Kama anaweza sema tuuliwe kama swara, sasa akiingia sasa tutafanyiwa nini? Sisi lazima tuseme hii ndio uwezo wetu, tumesoma na tuko na ujuzi. Rais, hii government, toa hao watu wengine, tuwachie ministries kama tano. Let the youth of this country run them fully. Tunasema lazima tufikirie vizuri, msiseme Ruto must go na you don't have any agenda. Songa songa na kuheshimu sana, lakini ukisema bora tu Gachagua huyu saa hii anatumia the power of the Gen Zs. Alituambia nini? Nchi ni ya shares. Do we want a country where we vote according to shares? We want a country where every individual, every valid dream can be given space to prosper in this country. We want to tell you, the Gen Zs, use your numbers wisely and have a charter to discuss with the President of the Republic of Kenya. Thank you.
Haya, asante sana, asante sana Bwana Spika.